Ndani ya kipindi cha mwaka 2022 2023, jengo kubwa zuri la kisasa la halmashauri ya wilaya ya Ludewa linatarajiwa kukamilika, na hapa tupo na injinia ana haya ya kutuambia.
Alvius S. Haule ni fundi sanifu mkuu idara ya ujenzi katika halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Hapa kwa sasa hivi ndiye msimamizi wa jengo la utawala, yaani jengo ambalo litabeba ofisi zote zinazohudumu ndani ya halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Yaani namaanisha idara zote, elimu msingi, elimu sekondari, idara ya kilimo, maendeleo ya jamii, ujenzi yenyewe na ofisi zingine ambazo hapa sijazitaja ambazo zinaunganisha kuwa halmashauri iliyokuwa imekamilika. Kwa hiyo jengo hili lote litabeba ofisi zote. Ujenzi huu tulianza mwaka 2021 kwa kupewa fedha na serikali kuu. Tulipata fedha za awali milioni 750. Tukaanza na ujenzi kwa kipindi cha mwaka 2021. Tumekwenda mpaka kufikia hatua ya floor ya chini kukamilika, yani kwa kitaalamu tunaita ground floor. Tukafika usawa wa hii sakafu tuliposimama. Mpaka hapa tuliposimama tuko juu ya jengo la chini. Kwa hiyo tuseme kuanzia hapa tuliposimama kwenda chini tulitumia zile milioni 750 zikawa ndio zimeishia hapo.
Ama hakika tuna kila sababu ya kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuipatia halmashauri yetu ya wilaya ya Ludewa fedha nyingi kiasi hicho kwa awamu ya kwanza kwa ajili ya kuanza kutekeleza rasmi mradi huu wa jengo hili la kifahari la ghorofa moja. Lakini kwa kipindi cha pili, je, tulipatiwa shingapi? Twende sambamba.
Kipindi kilichofuata 2022 tukapewa tena bilioni 1. Kwa hiyo jumla tukawa tumeletewa fedha jumla bilioni 1,750,000,000 ambazo sasa hivi ndio tukaanza kujenga hapa tuliposimama kwenda na first floor tunaita, yani tuseme gorofa ya kwanza kutoka kwenye ground floor, yani kutoka kwenye sakafu ya chini kwenda kwenye sakafu ya juu, tunaita gorofa ya kwanza, ndipo hapa tuliposimama, ambapo hiyo fedha tumefanya kazi zifuatazo: kumimina nguzo zote za jengo hili la floor ya juu pamoja na kujenga kuta za tofali, yani superstructure. Mpaka sasa hivi tumemaliza hizo kazi ya kumimina nguzo wima zimekamilika, na sasa hivi tunachoendelea hapo ni kufunga beam litakalobeba paa. Mpaka hii ndio ni floor ya mwisho.
Injinia, injinia, uvumilivu ulimshinda, alisema.
Sasa hivi halmashauri itakuwa na jengo ambalo ni la kisasa na ni jengo bora na kuonekana kweli hii ni halmashauri. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu tunamshukuru sana kwa kutuletea fedha hizi ambazo zimeufanya Ludewa na yenyewe kuonekana kama ni Ludewa na ni halmashauri ya kisasa. Sambamba na hilo, target sasa za kukamilisha hili jengo, fedha hizi zingekuja kwa mtiririko, tulitegemea jengo lingekamilika ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, lakini serikali ina utaratibu wa utoaji wa fedha. Kipindi cha mwaka unapoisha huanza na mwaka mwingine wa fedha. Kama nilivyokwisha kusema kwamba tulipewa kipindi cha mwaka 2021 milioni 750, afu tukaja tukapewa 2022 milioni bilioni 1. Lakini mpaka sasa hivi bado milioni 900 ambazo tunategemea tutapewa wakati wowote ule baada ya mwaka wa fedha unaofuata. Kwa hiyo mpaka sasa hivi jengo hili likija kukamilika kwa maana ya maandalizi ya BOQ au gharama za awali zilizokuwa zimeainishwa ilikuwa ni bilioni 2.8 ambazo ilionekana ndio zitakamilisha ujenzi wa jengo hili. Kwa kifupi niende upande wa ukamilishaji wa hili jengo. Mpaka sasa hivi tunavyosema kwamba tunafunga lenta ya kupokea paa au ya kubeba paa, tumeshanunua material zote za upauaji, yani maisha mbao tunazo, bati tunazo, pamoja na misumari tunayo. Kwa hiyo akishamaliza kufunga hili lenta mjenzi, tutafanya kazi ya upauaji. Mjenzi ataendelea na kufanya kazi ya upauaji. Sambamba na hilo, mjenzi wetu ni Chuo cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, ndio mjenzi anayejenga jengo hili. Kwa kifupi tuseme ujenzi huu kama tutaletewa fedha kulingana na utaratibu wa serikali 2020, 22, 23, jengo hili litakuwa liwe limeshakamilika ifikapo mwezi wa 7. Kwa kusema haya, bado niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha alizotupa, kwa sababu zimetupa mwanga kwamba Ludewa sasa inatambulika iko wapi, na kila mtu akifika anajua, wakiangalia jengo la serikali lenye ghorofa ni jengo la halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Kwa hiyo hatapata shida ya kuuliza ni wapi kwa mkurugenzi. Akishaona jengo ambalo liko juu ni jengo la halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Nashukuru kwa kunisikiliza, asanteni.